Naam, taarifa kubwa muda huu tunaambiwa kwamba Zelensky amesema kwamba Marekani endapo itapunguza ufadhili basi watashindwa vita. Rais wa Ukraine Zelensky amesema nchi yake itashindwa vita vyake dhidi ya Urusi ikiwa tu Marekani itapunguza ufadhili wa kijeshi kwa Kyiv. Wanasema hata hivyo, Zelensky amesema kwamba wataendelea kupambana kwa kuwa wana uzalishaji wao wa silaha ingawa hautoshi. Rais mteule Donald Trump wa Marekani amekuwa akionyesha kupinga hatua ya utawala wa Bwana Biden kuipatia Ukraine mabilioni ya dola tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Hayo yanajiri wakati Marekani imeidhinisha kuipa Ukraine mabomu ya kutegwa ardhini. Tunaambiwa kwamba ubalozi wa Marekani pale katika mji mkuu wa Ukraine Kyiv umefungwa kwa muda kutokana na tishio la mashambulizi. Ubalozi wa Marekani katika mji wa Kyiv umefungwa kwa muda baada ya kupokea taarifa kuhusu wanasema shambulio kubwa la anga mnamo tarehe 20 mwezi huu, yani leo hii. Kutokana na tahadhari ambayo imechukua, ubalozi utafungwa na wafanyakazi wa ubalozi wameagizwa kujikinga, alisema katika taarifa hiyo. Ubalozi huo pia umependekeza kwamba raia wa Marekani wajitayarishe kupata makazi katika tukio la dharura katika usalama wa anga ambao utafungwa. Na mpenzi mtazamaji, wakati huo huo tunaambiwa kwamba jeshi la Urusi bado linasonga mbele kwa mafanikio makubwa katika mstari wa mbele wa vita nchini Ukraine kwa mujibu wa utafiti. Wanasema taarifa kutoka katika taasisi ya utafiti wa vita wa ASW imeonyesha kwa mwaka wa 2024 Urusi imenyakua karibia mara sita ya maeneo ambayo yalinyakuliwa mwaka wa 2023 na inasonga mbele kuelekea katika vituo muhimu kabisa vya ugavi vya Ukraine katika maeneo ya mashariki mwa Donbas. Na wakati huo huo, uvamizi wa kushtukiza wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi unayumba. Wanajeshi wa Urusi wamewarudisha nyuma wanajeshi wa Kyiv. Wataalamu katika ufuatiliaji wanasema kwamba wanafuatilia shaka mafanikio ya uvamizi huo wa Ukraine, huku mmoja akisema kwamba ni janga la kimkakati kutokana na uhaba wa wanajeshi wa Ukraine. Mafanikio ya Urusi yanakuja wakati muhula wa pili wa Donald Trump unakaribia kuanza. Rais huyo mteule wa Marekani ameapa kumaliza vita hivyo atakapoingia madarakani mwezi Januari, huku wengine wakihofia huenda akapunguza msaada au wa kijeshi kwa Ukraine. Tukitoka katika upande huo, mpenzi mtazamaji, twende kule Amerika Kusini. Moja kwa moja tunaambiwa kwamba polisi wameua wanachama takriban 25 katika magenge ya uhalifu. Polisi kushirikiana na makundi ya kiraia ya kujihami nchini Haiti wameua watu takriban 25 ambao wanadaiwa kuwa ni wanachama katika magenge ya uhalifu katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Polisi imeendesha operesheni ya usiku kucha katika kitongoji cha Polisi na kulenga kundi la Vivre Hassani ambalo linaongozwa na Jimmy Charles. Wanasema serikali inajaribu kurejesha udhibiti katika mji huo wenye vurugu pamoja na machafuko ambao kwa asilimia 80 anakuambia unadhibitiwa na magenge hayo. Shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka wamesema kwamba linasitisha kwa muda shughuli zake katika mji mkuu huo wa Haiti kutokana na kile ambacho amekisema kwamba ni vurugu pamoja na vitisho kutoka kwa polisi, ikiwa ni zaidi ya wiki moja sasa baada ya wagonjwa wawili kupigwa risasi na kuuawa. Pia nchini Marekani pale tunaambiwa nchi hiyo imemtambua Urrutia kama ni rais mteule wa Venezuela. Marekani imesema kwamba inamtambua mgombea wa upinzani Edmundo Urrutia kama ni rais mteule wa nchi ya Venezuela. Wanasema hii ni mara ya kwanza kumuita hivyo, ikiwa ni miezi minne tangu ufanyike uchaguzi huo wenye utata. Kauli hiyo ya Marekani imetolewa na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken na imezusha hasira kali kutoka kwa serikali katika mji nchi hiyo ambayo imeitaja kuwa ni ujinga na upuuzi. Kauli hiyo ya Marekani imetolewa na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken na imezusha hasira kali kutoka katika serikali ya Venezuela ambayo imeitaja kuwa ni ujinga pamoja na upuuzi. Kiongozi huyo ameshukuru kwa kutambuliwa na Marekani akisema kuwa hiyo ni ishara ambayo inaheshimika na mabadiliko pamoja na uamuzi wa raia. Rais aliyepo madarakani Nicolas Maduro amedai kushinda uchaguzi huo wa Julai 28 ambao hata hivyo uligubikwa na shutuma nyingi pamoja na udanganyifu kedekede.
Na wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa mkutano wa G20 umehitimishwa pale Brazili. Siku ya mwisho wa mkutano wa viongozi wa nchi zenye uchumi mkubwa zaidi duniani G20 anakuambia uligubikwa na mjadala kuhusu vita vya Ukraine, huku katika pande zote zikitupiana lawama katika kuchochea mzozo huo. Hatua ya Marekani anakuambia kuiruhusu Ukraine kutumia makombora yake ya masafa marefu kushambulia miundombinu ya kijeshi ndani ya Urusi imeibua wasiwasi kwa washirika wa Ukraine katika bara la Ulaya, hasa baada ya Urusi kutishia kutumia silaha zake za nyuklia. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemtaka mwenzake wa China Xi Jinping kutumia ushawishi wake kwa kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Anakwambia China pamoja na Brazili wamesema kwamba wanaunga mkono njia za mazungumzo ili kumaliza mzozo huo. Mkutano huo wa siku mbili wa G20 umehitimishwa na ombi la rais wa Brazili Lula da Silva kwa viongozi wenye nguvu zaidi duniani, anakuambia kuchukua hatua za kuwezesha kufikiwa makubaliano katika mazungumzo ambayo yamekwama katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa wa hali ya hewa wa COP 29 huko Azerbaijan. Turudi katika bara la Afrika moja kwa moja, twende paka pale Msumbiji ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji ametoa wito wa kuanzisha siku tatu za maombolezo kuanzia leo hii Jumatano kutokana na vifo vya watu 50 ambao amesema kwamba waliuawa katika ghasia baada ya uchaguzi. Katika chapisho lake katika mtandao wake wa kijamii wa Facebook, kiongozi huyo ametaka pia kuhesabiwa upya kwa kura baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza Daniel Chapo wa chama tawala kilichopo madarakani kwa karibu nusu karne kwa ushindi. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, ambaye anatakiwa kuondoka madarakani mwezi Januari, amehutubia taifa siku ya jana Jumanne na kulani jaribio la kuanzisha machafuko katika nchi hiyo, huku akihimiza kufanyike mazungumzo ili kumaliza machafuko ambayo yamedumu kwa wiki kadhaa sasa. Hayo yanajiri wakati viongozi wa nchi 16 za Jumuiya pamoja na Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC watakutana siku ya leo hii tarehe 20 mwezi huu wa 11 katika mji wa Harare katika mkutano ambao unatarajiwa kujadili machafuko nchini Msumbiji miongoni katika masuala mengine ya kikanda. Mzozo wa kisiasa wa kijamii ambao unazidi kuongezeka nchini Msumbiji utakuwa ndio ajenda kuu katika mkutano wa kilele wa SADC ambao umeitishwa baada ya matokeo ya uchaguzi ya Oktoba 9 kusababisha maandamano ya wiki kadhaa na kumfanya mgombea wa upinzani ambaye ameshindwa kupinga matokeo hayo. Watu wasiopungua 30 wanaripotiwa kuuawa katika maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi kufuatia ushindi wa mgombea wa chama tawala. Kiongozi wa upinzani ambaye amepinga matokeo hayo, ambaye anadai kuwa yamechakachuliwa na kuitisha maandamano katika nchi hiyo. Mito imekuwa imetolewa ili kurejeshwa hali ya utulivu na utawala wa kisheria nchini Msumbiji.